Lazima kanuni ya kusikia, lazima na ufahamu. Unataka muujiza utokee kwenye maisha yako, unataka kazi yako ibadilike kuwa na mtaji mzuri, unataka kufunguliwa gonjwa linalotesa maisha yako, unataka kuinuliwa kihuduma kwenda juu, inahitaji kitu cha kwanza kusikia, kitu cha pili kufahamu. Ufahamu, nisikilize, sikoyo ngana lingine zonga pale. Nani kasikia? Tumesikia? Tumesikia. Haya. Ngoja nirudie. Ngoja nirudie ili tuseme tumesikia au tujasikia. Niseme hivi. Batu mboka Tanzania. Tumesikia? Tumesikia? Naam. Mmesikia lakini? Ya, umesikia lakini hujafanyaje? Hujaelewa. Kuna wakati kuna mlio unaweza ukasikika huko. Mtu akasema hii ni gari fulani inapita. Amesikia na amefahamu ile gari kwa sababu anajua mlio wake. Na atakwambia na ukienda unaikuta yenyewe. Kwa hivyo kumbe unaweza ukasikia usifahamu. Kwa hivyo kama hujasikia ukafahamu, lakini mimi nimesema hivyo nitakwenda Tanzania. Hivyo si umesikia na umefahamu? Mungu anataka tusikie na tufahamu ili tuweze kwenda hatua za mafanikio. Amen.
Amen.
Hatua ya tatu iko hivi, kutii neno linavyosema. Hatua ya tatu, ili uweze kupata mafanikio kwenye maisha yako, au ile nguvu ya neno ianze kuumba kitu kwenye maisha yako, ianze kuleta uponyaji kwenye nafsi yako. Ne kitu cha tatu na ni pointi ya msingi, lazima uingie kwenye hatua ya kutii. Utii ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Wakati mwingine watu tunapoambiwa kwa habari ya jambo fulani tunashindwa kutii, na tusipotii hatuwezi kufanikiwa. Tunaona kosa hili ni lile la Adam na Hawa pale bustani ya Eden. Mungu aliwaumba kwa uzuri akawaambia wafurahie bustani ya Eden, lakini kwa kukosa utii Mungu aliwafukuza katika bustani ya Eden. Mpaka leo sisi tumekuwa tunazeeka, tumekuwa wakufa, tumekuwa wakuchoka kwa sababu ya dhambi ya Adam na Hawa bustani ya Eden. Huo ni mpango. Leo tunakufa, tunazeeka, lakini Mungu alitaka tufurahie, tusizeeke, tusivae. Lakini baada ya dhambi, dhamiri inafunguka kwa Adam, anatambua yu uchi. Dhamiri ni mshtaki wetu. Kwa hiyo kitu cha tatu lazima kutii. Unapomwambia mtoto wako mdogo, mtoto usiende kucheza barabarani, magari yatakugonga. Mtoto akienda barabarani na ukimwona ukimleta utamchapa fimbo kwa sababu afanyaje? Akutii. Si ndio? Si ndio wapendwa? Na wakati mwingine anaweza akapata madhara makubwa, aidha akagongwa na gari na alishindwa kutii neno ulilomwambia. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana, iwe ni wakuu ama wafalme wenye mamlaka, wenye ambao wanawaongoza, ama kuwaongeza mambo mema au kuja kuwakemea ili mfate mema. Hivyo tumepaswa kutii ili kumtii Bwana. Amen.
Amen.
Hiyo ni pointi ya tatu. Utii ni wa muhimu sana. Hii nitakuja kutembea hapa wakati nakuletea shuhuda uone jinsi gani hauwezi kufikia mambo ya kimungu pasipo utii. Na wewe mwenyewe utafanya kukompea sasa. Utaanza kupiga picha. Je, sasa hichi nifanye taratibu au niongeze juhudi? Utajua leo. Amen.
Amen.
Na mstari ambao tunao hapa ni hiyo hiyo Petro wa kwanza na sura ya pili mstari wake wa 13. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Pointi ya tatu ni kutii. Kutii kile neno ambacho inasema. Mtoto mzuri uje nataka tuone nguvu ya neno inapotenda kazi. Niamshe huyo mtoto hapo kidogo. Na leo mtoto akilala muamshe. Muamshe. Saizi njoo rafiki yangu. Nataka uone jinsi nguvu ya neno inavyotenda kazi. Nataka nilitume neno afu uone jinsi gani neno linavyoenda, linavyotekeleza mapenzi ya kile ambacho limeagizwa. Neno hivyo ndivyo litakavyofanya kwenye maisha yako. Hivyo ndivyo litakavyokusudia litakuja kuthibitika kwako. Utakavyolituma neno, utakavyoomba mbele za Mungu, hivyo neno litaenda kutimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Nataka nilitume neno. Chukua ile chupa ya maji pale. Pelekee baba. Pelekee baba. Father. Pelekee father pale. Father, father kwa wapi? Baba yako wapi? Peleka tu. Hapo, tulia pale pale. Sasa hivyo ndivyo ambavyo neno unavyolituma linaenda Tekeleza mapenzi ya kile ambacho umelituma. Kwa hiyo ndani ya neno kuna nguvu. Sasa tunaiona nguvu ya utendaji ndani ya neno. Mimi nimetumia mamlaka nikasema sasa nalituma neno lenyewe liende. Sasa nataka niliamrishe neno lirudishe yale maji nilikoyatoa. Haya, chukua yale maji yarudishe pale ulikoyatoa. Sasa mimi nilienda, si neno limeenda? Ndivyo ilivyo unapoenda mbele za Mungu wakati wowote. Unapoenda madhabahuni, unapoenda hivyo ndivyo Mungu anavyofanya, kwamba unapolikusudia neno naye analithibitisha, likirudi litarudi na majibu, kwa sababu ni neno la Mungu lenye ukombozi. Mungu akubariki, nenda ukakaa. Kwa hivyo nimelituma neno na mimi nikiwa hapa nimeenda. Amen. Pointi ya nne. Pointi ya nne ni ya msingi sana kwenye maisha yako. Lazima kuzingatia pointi ya nne, ndipo utajumuisha zote tano na ndipo zitaleta muujiza kwenye maisha yako. Pointi ya nne iko hivi: kufuata maelekezo ya neno linavyosema. Kwa hiyo unapolisikia neno, unalifahamu, kisha unalitii, unafuata maelekezo ya neno linavyosema. Baada ya kulisikia, inakupasa kwenda kwenye hatua ya kufahamu. Hatua ya tatu, kulitii neno, kisha kufata maelekezo ya neno linavyosema. Ndio maana nimetuma neno likafata maelekezo. Je, neno hili nimelituma liende pale? Je, lingeenda mahali pengine lingepata majibu na kutimiza makusudi yake? Lingeweza kupata yale ambayo lilikuwa linakusudia? Jibu ni hapana au ndio? Ni hapana, si ndio jamani? Pointi ya tano na ya mwisho, lazima unapolisikia neno, unapolifahamu, unapolitii, unafuata maelekezo. Pointi ya tano, lazima kulitii neno linavyo, kuliamini neno linavyosema, kuliamini neno linavyosema, kuliamini neno linavyosema. Amen. Kuliamini neno linavyosema. Mathayo 21 na mstari wake wa 22. Amin, amin, na yoyote myaombayo katika sala mkiamini yamekuwa ya kwenu. Yoyote myaombayo katika sala mkiamini yamekuwa ya kwenu. Yoyote mtakayokuwa mkiomba yatakuwa ya kwenu. Maana amesema ombeni nanyi mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Maana kila aombaye atapewa. Amen. Kwa hivyo hizi ni hatua tano ambazo nataka uzibebe leo. Na hizi hatua tano ndipo nitacheza napo, na ndipo nitakushuhudia, na ndipo nitatembea katika msingi huu wa neno la Mungu kuona jinsi nguvu ya neno inavyotenda. Amen. Ukisoma katika kitabu cha Injili ya Yohana sura 21, na sijakupa mstari, ni ule pale 21, nimesema kufuata maelekezo. Injili ya Yohana sura yake ya 21 na mstari wa 5 hadi wa 6. Hapa nataka tuendelee ili tuweze kuweka msingi vizuri, nianze kukushuhudia, si ndio? Nitakushuhudia tu na utaenda nyumbani mapema. Amen. Hapa Yesu anakuja kwa wanafunzi wake. Anafika anawakuta walitoka kuvua tu usiku kucha, kina Petro, kina Simoni Petro alikuwa ametoka kuvua. Na Biblia inasema Yesu alipofika pale ufuoni akauliza, "Je, wanangu mna kitoweo?" Kwa mfano mzuri, tuseme lugha rahisi tu ya Kiswahili labda sasa hivi. Tuseme wanangu, hivi mna mchele? Mna sembe ya kupata ugali baadaye? Alipowauliza mna kitoweo, Petro akasema hapana. Yesu akatoa maelekezo. Huyu ambaye ni baba mwenye upendo, huyu ambaye ni baba mwenye nguvu, mamlaka yote iko mikononi mwake, akawaambia hivi, sasa Simoni Petro, lichukue jarife tena, chukua jarife lako uende mpaka kilindini, na ukifika kilindini ulitupe jarife lako mkono wa kuume wa chombo, nanyi mtapata samaki. Petro kwa sababu alikuwa amefanya kazi usiku kucha, inawezekana kidogo alitaka kusema tumevua usiku kucha tukupata kitu. Ukisoma kwenye Luka anasema vizuri sana, Luka 5:5 anasema kwa neno lako nitaenda tena kuzitupa nyavu. Amen. Hapa katika Injili ya Yohana anasema Akalichukua nyavu tena, akaondoka, akaenda mpaka kilindini kama neno linavyosema. Akalisikia neno, akalifahamu neno, akalitii neno, akafata maelekezo ya neno, akaliamini neno, akaenda kufika pale kilindini katikati ya bahari, akalitupa mkono wa kuume wa chombo. Biblia inasema ndiposa walipata samaki wengi mpaka zile nyavu zao zikashindwa kubeba vizuri, wakaanza kuwapungia washirika. Siku ya nikwambie mchana wa leo, yawezekana kuna sehemu shetani amefunga maisha yako, lakini utakapolisikia neno na kulitii neno, kisha kufuata na kulifahamu, kufuata maelekezo ya neno na kulitii na kuliamini, ndiposa Mungu atatenda muujiza kwako. Ndipo zile baraka ambazo Mungu amekusudia utawashirikisha na rafiki zako, utawaita, utawaambia karibuni tushiriki baraka hizi, tushiriki baraka hizi, tushiriki huduma hii, tushiriki hiki na hiki na hiki. Kwa nini? Sababu umelisikia, umelifahamu, umelitii, umefuata maelekezo, umeliamini. Hii ni kanuni ambayo inatenda kazi katika ulimwengu wa giza. Huko ulimwengu wa giza ni kanuni ambayo tena usipofanya hata nukta moja haiwezi kutokea chochote. Nataka nikwambie kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Na hiyo haikutokana na nafsi au kipawa cha mtu, bali ni kipawa cha Mungu mwenyewe ambaye ametuokoa kwa neema kwa njia ambayo inaitwa ni imani. Imani ndiyo mikono ya kupokelea. Imani ndiyo kama mbegu ambayo utaipanda shambani kisha itamea italeta mazao mengi. Hivyo imani wakati wowote ni chombo ambacho kinaweza kumsafirisha mtu kutoka kwenye mauti kwenda kwenye uzima, kutoka kwenye laana kwenda kwenye baraka, kutoka kwenye mateso kwenda kwenye amani, kutoka kwenye huzuni kwenda kwenye furaha. Hivyo ni nini? Chombo kinachompeleka mtu kwenye amani, kwenye elimu ya chini kwenda kwenye elimu ya juu. Chombo kikubwa ni ile imani. Imani. Imani wakati wowote ni msingi katikati ya maisha yako unapomwamini Mungu. Maana upande wa giza nao wanaamini katika imani ya kishirikina ya giza ambayo ilikuwa inateseka huko. Ngoja nimalizie. Biblia husoma katika Wafalme sura ya Wafalme wa pili sura ya 5 na mstari wake, ile sura ya pili mstari wa kwanza ukisoma mpaka mstari wa 14 tunakutana na habari za mtu mmoja anaitwa Naaman. Naaman alikuwa jamadari wa jeshi la mfalme wa Shamu. Huyu jamaa ana sifa. Kwanza, jamadari alikuwa na vyeo na manyota mengi. Alikuwa na nyota nyingi. Hapa kuna shida ambayo watu wengi kama wapendwa au watu ambao katika mataifa yetu, katika jamii zetu wameshindwa kufikia uhusiano wa karibu na Mungu na muujiza na Mungu na kupokea suluhisho na Mungu. Hatua tunaipata kwa Naaman. Naaman ni mfano mzuri anatuonyesha, lakini mbele tunaona mfano mzuri, lakini baada tuliona mfano kwanza mfano mbaya, mbele mfano mzuri kwa utii. Tunamwona Naaman jamadari wa jeshi la mfalme wa Shamu. Huyu alikuwa amewapatia Washami kushinda vita mara nyingi, maana Mungu alimpa uwezo akawashindia sana Washami. Lakini Biblia inasema tatizo lake moja, alikuwa na ukoma. Ukoma wake ndio ilikuwa tatizo kubwa Naaman, pamoja na nyota nyingi, pamoja na cheo kikubwa katika jeshi la kwake, lakini shida yake moja, alikuwa na ukoma. Na mtu ambaye na ukoma, taifa la mataifa ya zamani kule nyuma ilikuwa ni balaa kubwa. Alikuwa atengwe akae mbali. Sasa Naaman kinachomlinda cheo. Watu wengi wanapoteza kupokea na Mungu kutokana na mimi ni mzuri, mimi ni mtu maarufu, mimi ni mtu mwenye elimu kubwa, mimi ni mtu mwenye cheo fulani, mimi ni mtu mwenye elimu fulani, mimi ni mtu mzuri, mimi ni kabila langu ni zuri. No, no, no. Hicho kitu kitakufanya ushindwe kufikia uhusiano mzuri na Mungu na kufikia mapenzi au makusudi ya Mungu. Tambua Mungu ni baba yako, na kama ni baba yako anasema wawezaje kusema unampenda Mungu na wakati jirani yako unamchukia, na wakati jirani yako unamsema vibaya, na wakati rafiki yako hauna amani naye. Leo unasema ni rafiki yako, lakini ukimpa mgongo unamng'onga, unamfanyia, unamwekea kisogo. Haiwezekani. Kuna vitu ambavyo tunavipata kwa Naaman ni tatizo kwa Mungu ambavyo huwezi kupokea muujiza. Nataka usikie kwa makini. Naaman cheo chake kilitaka kupelekea asipokee muujiza. Biblia inasema palikuwa na binti wa kutoka kule taifa lililokuwa wa Samaria, Waisraeli walikuwa Samaria, na kule Samaria hawa Washami walienda kukamata binti mmoja. Walipomkamata binti wa Israeli wakamleta pale kwa Naaman, abaki na mke wake akiwa anafanya kazi pale nyumbani kama house girl. Akiwa pale binti wa Naaman akashuhudia Injili, akasema kama laiti bwana wangu Angelijua, yani pamoja na vyeo vyake, angelijua Samaria yupo nabii ambaye angemponya ukoma wake, laiti angeenda kule angepata uponyaji wake. Sikiliza nikwambie, uponyaji uko mahali hapa, maana utukufu wa Mungu umekwisha jaa mahali hapa na uwezo wa Mungu unatembea mahali hapa. Upo mahali hapa ulipo, maana Biblia inasema pale ambapo yupo na uwepo wake upo ili apate kuponya. Yupo mahali hapa Kristo Yesu amekwisha chukua hapa nafasi Mungu Baba na Roho Mtakatifu amekwisha kufanya makao mahali hapa. Amini tu, punde kidogo utauona mkono wa Mungu ukitembea kwenye maisha yako. Yawezekana unaota ndoto mbaya, yawezekana umedharauliwa, yawezekana kazi yako haiendelei, yawezekana ni elimu yako, wa watoto wako imezidi kuwa didimia. Nataka nikwambie yupo Mungu mwenye nguvu ambaye alizitanda mbingu na nchi, hata nami aliniokoa. Naaman mfalme wa Shami akatuma waraka kwa mfalme wa Israeli. Alipotuma waraka, mfalme wa Israeli alipopokea waraka ulikuwa umetuma pamoja na shekeli na dhahabu zilikuwa zimetumwa pamoja na ile waraka. Hawa watu walikuwa wana utashi sana katika mambo ya kujua kutuma vitu kwao. Wakatuma na dhahabu, wakatuma na fedha. Baada ya muda mfupi, waraka ulipomfikia yule mfalme wa Israeli, akalirarua vazi lake vipande vipande, vwa! Yupo mtu mmoja anaitwa Elisha, akaliona jambo lile, akasema, mfalme, kwa nini kufanya hivyo? Naamani huyu mfalme wa Israeli alikuwa amesema jambo moja gumu. Akasema, mimi ni Mungu ama ni Mungu niponye ama niue? Akararua vazi lake. Yawezekana kuna jambo ambalo kwenye maisha yako hujui hata ufanyeje. Lakini yupo mmoja nataka nikwambie mchana wa leo, yupo Yesu wa Nazareti, huyu ambaye kaburi lilimtapika, huyo kaburi lilimtapika, huyo yupo ambaye niko, ambaye niko. Hata leo atatembea mahali hapa, atagusa maisha yako, atagusa kazi yako, atagusa elimu ya watoto wako, atagusa kwenye ndoa yako, atagusa tumbo la wazazi wako, atagusa kazi yako, maana yeye niko ambaye niko, yupo hata leo, ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, anatenda hata leo.
Amen.
Pale waraka Naamani akatumwa, akaagizwa, akaelekea kwa Elia kule Samaria. Alipoenda Naamani akachukua na makamanda wengine waliomlinda huku nyuma na magari yake, akaenda, wanamlinda, wanamlinda, wamepiga, wameenda, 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 wamefika pale alipo nabii Elisha, alipokuwepo Elisha. Pale Elisha alipokuwa alikuwa ndani. Elisha akatumia kanuni au taratibu ambazo alisikia Roho Mtakatifu anamuongoza kuzifanya. Watu wengi tumefeli kufikia majibu, kufikia baraka zetu na Mungu. Tumekosa kufikia kwa sababu ya jambo kama hili. Naaman anafika tayari, Elisha anamtuma mjumbe, anamwambia nenda kamwambie Naaman aende Yordani mara saba, akajichovye mara saba na ugonjwa wake utapona. Naaman anasema kwa nini akutoka mwenyewe? Tena nilizania angetoka mwenyewe aje apitishe mkono wake juu ya ngozi yangu na mimi ningepona. Hakuna cha kupitisha mkono, kanuni ni kanuni. Utaratibu lazima ufuatwe kama kuna utaratibu, maana Mungu ni wa utaratibu. Amen. Sema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine, huyo atakaa nanyi hata milele. Ndiyo huyo Roho wa kweli ambaye atawaongoza awatie kwenye ile kweli yote. Sikiliza. Kwa nini hakutoka mwenyewe? Nini kinamsumbua Naamani? Uzuri wa cheo na yale aliyoyatenda katika taifa lake. Kiburi cha cheo na ukubwa aliyouona. Lakini Mungu anataka mguse. Mungu anataka mponye ukoma wake. Hawezi kumponya, lazima atii neno la nabii Elisha alilomwambia. Yule jamaa akaanza kupanda, akageuka tena, alikuwa na maneno magumu. Kwani ule mto wa kwetu ule Abana Farpari na Dameski, yale maji kwani alikuwa yafai kujichovya? No, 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 no. Sijaja kuambia habari za dini yako. Dini yako ni dini yako. Nimekuletea habari moja tu, habari ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani, naye kaburi limemtapika. Ndiye huyo amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Huyo ndio rafiki yako pekee, yuko mbinguni, anakupatanisha pale kwenye kiti cha enzi, anazungumza kwa habari ya uzima, anazungumza kwa habari ya upendo, anazungumza kwa habari ya urejesho kutoka kwenye mateso na kukualika kwenda kwenye uzima wa milele. Ni huyo pekee mwana wa Adamu. Amen.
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 Kwa hivyo Naaman anaanza kuondoka. Anaanza, oh, kwa nini kule inawezekana hata dini yangu kwani ilikuwa haifai?
Hapana, sijaleta habari za dini, nimeleta habari za mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi na hata mbinguni uzima wa milele. Hivyo Naaman akaondoka, akaanza kuondoka. Yuko jamaa mmoja akamshauri, naona alikuwa anamsikiliza sana, naona alikuwa anapenda akimshauri wale anamsikiliza. Akamwambia, bwana wangu, laiti angekuambia neno gumu, je, usingelifanya? Akasema, inawezekana ningelifanya. Sasa sio vyepesi kukwambia Yordani mara 7 ukajichovye na upone, nyama ya mwili wako iwe safi. Hivyo kweli? Akafunguka. Twende. Akaenda. Sasa hapa katika kwenda Yordani kuna wale wengine wakatishaji tamaa wako kwenye makanisa yetu, na wengine wanaendelea kuketi katika mitaa yetu, waliookoka wanalialia. Ni heri kulialia kuliko kukaa ni heri kulia kulia kuliko kukaa kushoto kushoto. Kushoto kushoto, kukaa kushoto kushoto ndio maana kuna vita. Kushoto kushoto ndio maana tunadharauliana. Kushoto kushoto ndio maana tunapigana, ndio maana tunauana, tunasemana vibaya, lakini tukikaa mkono wa kulia kulia wa machozi masaa yote hatutaona vita. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, ni Yeremia nadhani sura ya 9:17. Tuwapate wapi wa mama waombolezaji? Waomboleze mpaka macho yetu yaanze kutiririsha maji. Wapi tuwapate wa mama waombolezaji? Leo mama waombolezi. Ikiwa huko kwenye nyumba zao ndani, neno kidogo wanawashiana moto, utasema petroli. Unajua baskeli? Tunajua baskeli. Baskeli huwezi kuchanga pedal. Ukichanga pedal moja lazima baskeli ikubali kwamba hii moja ishuke na nyingine nayo iende ishuke. Sasa zikikataa zote zitavunjika. Utakuta kuna hatari. Ndivyo nataka nikwambie kwamba tayari tatizo likaingia. Hapa wapo wale wanasubiriaga, tunasema sasa ngoja tuone kama atapona ule ugonjwa. Na wengine wako mtaani kwako, na wengine wako jirani yako. Hawa wakatishaji tamaa walikuwapo tangu kipindi cha Yesu, wanaokatisha tamaa, wanayeziaki, wanayeleta mambo ya ajabu. Lakini najua leo yuko mmoja ambaye atakutia nguvu, ambaye atakuinua kutoka chini na atakupeleka juu kwa imani. Ukizingatia imani, nimesema ni msingi pale mwisho utakapofanya mambo yote manne, lakini imani ikiwa ni ya tano, ukiibeba imani itakupeleka kwenye muujiza wako. Sasa Naaman akakubali, akaamini, akatii. Tunaona Naaman sasa baada ya kusikia akakubali kufahamu, akatii, akaingia kwenye maelekezo, kisha akaamini, akaenda Yordani. Alipofika Yordani, Biblia inasema mara ya kwanza alipoingia, watu wale wanaosema ngoja tutaona kama atajenga. Asema ngoja tuone. Ya kwanza akatoka, akakodoa, akasema ngoja tuone na hii. Akaenda chapa, ngoja tuone kama utaponya ugonjwa wako. Chapa. Akaenda, ngoja tuone kama watoto wako watafanikiwa. Chapa. Ngoja tuone. Wapo mtaani kwako watu wa namna hiyo, wanayevunja moyo, wanaoleta ziaka, wale ambao wanainua na uchawi ili kuloga maisha yako, wapo kwenye mitaa ya kwenu. Wale wanasema ngoja tuone sasa. Mpaka kwenye makanisa tunayoabudu wapo namna hiyo pia. Lakini nataka nikwambie yupo mmoja ambaye ananyosha njia, ambaye ukimwamini ananyosha njia. Ndio huyu Naaman amemtii, ameanza kufanya sasa kitendo cha moja kwa moja, anaingia mtoni. Anaingia mtoni. Hapa ya tatu chapa, anatoka. Ya nne chapa, ngoja tuone. Ilipofika ya sita wakasema ehe, ngoja tuone kama atapita mtihani huu, kama atashinda mwaka huu tutaona, kama hivi atafunguliwa na tumbo lake tutaona, kama watoto wake wataenda university tutaona. Ile ni ya mwisho ya sita, wameanza kusema ngoja tuone. Naamani akaenda ile ya saba. Ya saba Biblia yangu inaniambia alipopanda chapu akatoka nyama, mwili wake imekuwa kama ya kitoto kichanga. Sikiliza nikwambie, unapomtii Mungu na kufuata maelekezo, ndipo Mungu anakwenda kusababisha njia zako. Ndiyo Mungu anapotisha muujiza juu yako, ule muujiza ukatokea pale pale. Naamani akawa mzima. Biblia yangu inasema watu wakamshangaa Naamani, hata yeye mwenyewe akajishangaa. Biblia inasema ndipo Naamani akashangaa kilichotokea kwenye maisha yake, waliofuatana naye wakashangaa, kwa sababu kuna muujiza umetokea. Mungu akitenda muujiza kwako lazima washangae. Lazima Mungu akitenda muujiza kwako lazima watu washangae.
Amen.
Wanashangaa. Mwezi huu ni watu watashangaa.
Amen.
Mwisho wa mwaka huu watashangaa, kwa sababu Mungu anaenda kuwashangaza.
Amen.
Watasema ni yeye yule au ni yule mwingine? Ni yeye yule au ni mwingine? Ni yeye yule, ndiye mimi yule, kwa sababu Bwana ameniokoa.
Amen.
Namalizia, naweka msingi, naweka nyama. Biblia inasema katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 38, ukianza tu mstari wa kwanza ukienda mpaka wa 6, Tunakuta habari za mtu mmoja anaitwa Mfalme Hezekia. Nabii Isaya alipolisikia neno la Bwana, namwambia nenda kamwambie Hezekia akampelekee maonyo haya. Hezekia atakufa, mwambie atengeneze mambo ya nyumba yake. Neno hili lilipokuja Hezekia alibidi, Isaya ilibidi atii kile alichokisikia, kisha aende. Watu wengi leo nasikia jambo, nasikia neno na hautekelezi kupeleka ile jambo ulilosikia kwa mhusika, kama ulituma ujumbe na unasema hata kama niliota kwenye ndoto, inawezekana hii ni ndoto tu, na unaanza kukaa unapiga story na watu. Sikiliza, ukiwa mwombaji kanisani utapoteza kipawa chako. Na Mungu amesema na wewe katika ndoto, nakwambia kwa habari ya mtu fulani, wewe badala ya kwenda kuzungumza naye unaenda kupeleka umbea. Niliona fulani kafanya hivi, nilimuona hivi kwenye ndoto, nilimuona hivi. Sasa Mungu amekuonyesha ili uombe, akukuambia ili uende kutangaza. Amen. Nabii Isaya alipopata ujumbe huu, Biblia inasema aliongoza, akaenda kwa mfalme Hezekia, akamwambia Bwana asema, tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa. Na hapo hapo yule Hezekia, kwa sababu alisikia na kufahamu, aliugeukia ukuta akasema, Baba, tazama nilivyotembea nikiwaongoza watoto wako Israeli. Neno lile likarudi kwa kinywa cha nabii Isaya. Bwana akamleta rehema akasema, nenda kamwambie nimemwongeza madaraja 10 tena ya uhai. Ni Mungu atashindwa kuongeza madaraja ya uhai? Ikiwa shetani anataka kuletea changamoto, ikiwa wachawi wanatembea kwenye maisha yako wanakuendea vibaya, wameanza kukuendea mbio usiku na mchana, yupo mmoja mchana wa leo huyu ambaye atarejesha madaraja juu yako. Yawezekana ni kazi yako ukianzisha hii inakufa, nazungumza na mtu sahihi. Unaanzisha kazi moja inakufa, unaenda nyingine na hii inakufa, nazungumza na mtu sahihi. Unaanzisha biashara ya nyanya, hata ukiajiriwa ya mtu mwingine inakufa. Hiyo roho ya mauti kwenye mikono yako, Mungu wa mbinguni ataenda kuifuta leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Alipoenda alitii na akaomba, tayari ikaisha. Watu wengi tunaota ndoto, nakutana kula, unakaa kimya, omba, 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 sawa? Ukisoma katika Zaburi ya 107 mstari wake wa 20. Zaburi ya 107 mstari wake wa 20, Biblia inasema hivi: ulituma neno lake waponya, ulituma neno lake waponya, watoa katika maangamizo yao. Mungu analituma neno lake ili kuja kuwaponya na kuwaondoa katika maangamizo, kuondoa watu walioko katika uangamizo. Shetani ameshika nini kwenye maisha yako? Shetani amekandamiza nini? Ametuma mjumbe gani? Amemtuma ajenti gani? Haiza ametuma mababu wa mila, ametuma wachawi, wamekwendea maji ya panda. Yawezekana walikwendea zamani kabla kuzaliwa, yawezekana umezaliwa, yawezekana ni wachawi ambao wanatembea katika mitaa yako, nao wameenda wamefanya mambo haya na haya ili usiende mbele. Yupo mmoja ambaye ulituma neno lake ili kuondoa katika maangamizo. Ukisoma Zaburi ya 147 ya 147 mstari wake wa 18, Biblia inasema hivi: ulituma neno lake na kuviyeyusha. Kwa hiyo ulituma neno lake kisha kuyeyusha. Ile Zaburi ya 47 na mstari wake wa 18, ulituma neno lake na kuviyeyusha vinini? Vifungo. Kuviyeyusha vinini? Majini. Kuviyeyusha nini? Mateso. Kuviyeyusha nini? Balaa. Kuviyeyusha nini? Magonjwa. Amen. Huvumisha upepo wake, maji yakatiririka. Nini maana ya maji? Mungu akavumisha upepo alafu maji yakatokea. Maana yake maji yanawakilisha baraka. Maji usipoyanywa utayaoga, usipoyaoga utayanywa. Maji ni kimiminika kinachowakilisha baraka. Siku moja nilikuwa naomba, nimepiga magoti naomba, nilikuwa naomba, nilikuwa na uhitaji wa chakula, nikapiga magoti naomba, nikiwa naomba nikaletewa maji yamejaa, lile beseni limejaa maji. Pale pale nilimshukuru Mungu, nikamwambia Baba, ninakushukuru kwa sababu umetenda. Na baada ya muda mfupi nikaona mtu mmoja anakuja. Tulikuwa na hali mbaya siku hiyo. Akaja akanipa pesa. Nikaipokea pesa, nikarudi pale nilipokuwa naomba, nikapiga magoti nikamshukuru Mungu kwa machozi mengi. Kwa nini? Kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, kusikia sauti ya Mungu. Jitahidi kusikia sauti ya Mungu, utafanya mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen.
Na acha nikushuhudie sasa. Tutaenda kwa mistari hii, tutapita hapo hapo, tutapita hapo hapo, tutajenga msingi. Amen. Hapo nimeshajenga msingi, acha nikushuhudie sasa. Sasa kama unaandaa sikio, tega vizuri. Ipo nguvu ndani ya ushuhuda pia. Maana amesema tutamshinda kwa neno la ushuhuda, kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, wale walio tayari hata kufa.
Hata hawakuona cha sababu ya maisha yao kwa ajili ya Kristo. Amen. Mimi nilisema hivi siku moja, nawaambiaga kanisani.
Amen.
Yaani atokea hapa wale wanasemaga nakuja na bunduki. Je, wewe Yesu utaendelea kumtaja? Naambia Yesu ni Bwana na Mwokozi kuanzia sasa. Siendi upande huu, hapa hapa piga risasi yako. Kama inaingia sawa. Nitakufa na Yesu. Amen.
Amen.
Tunapoenda kazini kwetu, tunapotembea kwenye daladala, tunapotembea, tunapofanya kazi na watu wengine, usikae masaa 24 bila kumwambia mtu yule Mungu ambaye amekuokoa. Amen. Kuna watu tunakuwa tumeokoka. Unaweza kupanda kwenye gari ukakutana na mtu anakupigia story, anakupigia story, anakupigia story ziko nje kabisa na wewe, na anakushuhudia kwa mchawi, kwa mchawi, kwa mchawi, kwa mchawi, anakushuhudia vitu vyo vyo. Au anaweza kukushuhudia, anakuambia habari tukafanya moja mbili tatu, anakushuhudia uzinzi wake, anakushuhudia tabia zake. Usimkubalie, mwambie ninaye baba mmoja, huyo ni baba mwenye upendo, huyo aliniokoa mimi. Kwa ushuhuda wako usidharau. Vile ulivyookolewa ni ushuhuda. Amen.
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 Mungu ni baba yetu, anatupenda. Ndio maana Yesu mara nyingi unasikia anasema baba. Ukisoma katika Injili ya Yohana, Yesu mara zote umuita baba. Mungu umuita baba. Baba inavuta usikivu. Inavuta usikivu. Ni kama hapa sasa hivi mimi nikifika nyumbani watoto wangu wakiniita baba, ghafla napata kutega sikio, ehe, wanangu nasemaje? Unapoenda mbele za Mungu, jitahidi kuomba kwa baba yako, tena kwa unyenyekevu na kwa utii na kwa adabu. Kanisa la leo limeingia kwenye mambo ya hatari. Ikiwa kuna watu sasa hivi wanapigia magoti waume zao, wachungaji zao, lakini Baba wa mbinguni wanapomwomba wanachapa mbuga, wanasema wanauza njegere sokoni. Kaka, unamuomba Mungu kwa pointi za msingi, unazurura zurura, unaenda wapi? Pigie magoti Mungu kwa sababu ni baba mheshimu. Kama unampigia waziri unapoenda kuomba kazi, unampigia mwenyekiti wa mtaa kwenye ofisi yake, naomba kazi bosi, unampigia magoti. Si zaidi Baba wa mbinguni kama bosi mkuu aliyemiliki vyote duniani. Tunapomuomba Baba wa mbinguni, piga magoti afu mwambie Baba, katika jina la Yesu nimesogea mbele zako, ninahitaji moja mbili tatu. Amen.
Amen.
Ndio maana wanafunzi waliposema wakasema, tufundishe jinsi ya kusali. Nyie salini hivi, ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako. Yesu akiwa bustani ya Edeni akasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako kikombe hiki kiniondoke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Baba, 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 Baba kila mahali. Kwa nini Baba? Baba inatuvuta tunapomwendea, tumwendei kama yatima. Watoto yatima wanapomwendea baba wa kambo, wanamwendea kwa mashaka mashaka, sijui atatupa au atatupa. Wanapokuwa wanadai jambo, wanaenda kwa wasiwasi. Lakini sisi tumeasiliwa na Mungu mwenyewe, tumekombolewa na Mungu mwenyewe, naye sisi ameturithisha katika ufalme wake. Hivyo kama sisi ni warisi, sisi ni warisi pamoja na Kristo ahadi za Mungu. Yeye ni baba yetu. Amen.
Amen.
Yeye ni nani? Ni baba yetu. Amen.
Amen.
Ni baba yetu. Tunapoomba kwa jina la Yesu, Baba anafunua masikio, anasema ehe, unasemaje mwanangu? Lakini ukiomba kwa jina la Jehova, Baba ni asikii kiziwi. Nikwambie ukweli leo. Nenda katika pepo, liambie pepo toka kwa jina la Jehova, pepo litabaki limekushangaa. Unasema toka kwa jina la Jehova Shama. Unasema toka kwa liko mbali, unasema toka kwa jina El Elyon, Mungu aliye juu sana. Unasemaje? Linakushangaa limekodoa. Toka kwa jina la Mungu, pepo litatoka. Pepo linaogopa mamlaka, linaogopa azoti ambayo umepewa. Umepewa mamlaka moja tu kwa jina la Yesu Kristo. Ukiongeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa damu ya Yesu, pepo litacheza kwasa kwasa. Imeandikwa, mashetani nao wanamjua Mungu mpaka wanatetemeka, mikojo na kuharisha. Unapolita jina la Yesu wanatetemeka. Kwa nini tumeshindwa kufikia kwenye